Mkuu wa wilaya na halmashauri tumeitana kikao hichi cha ghafla, madereva kwa maana ya wahudumu wa magari, madereva na makondakta pamoja na wahudumu wa soko, ili tuweze kuelekezana baadhi ya maagizo machache ambayo yameshatolewa na serikali kwa muda mrefu, lakini sisi kama uongozi wa wilaya tunaendelea kuyasimamia maagizo hayo ili kuona kwamba utekelezaji wake unafanyika. Tunajua sote kwamba tuna janga la maradhi ya CORONA dunia nzima, lakini na kwetu limeingia. Kwa wale wanaofuatilia vyombo vya habari, jana waziri mkuu alitangaza jumla ya watu 196 kwa siku, kwa maana ya maambukizo ya siku tatu. Kwa wale wanaofuatilia vyombo vya habari nadhani wameona hizo taarifa, na Zanzibar peke yake ikiwa na wagonjwa 22 peke yake Zanzibar. Kwa hiyo janga la CORONA bado lipo na linaendelea kutusakili katika maeneo yetu mbalimbali. Kama uongozi wa wilaya ya Micheweni tumeamua kuja ili kuwaeleza mikakati ambayo ipo na inatakiwa itekelezwe. Hatua mbalimbali za mikakati tumeshazianza. Tumeanza kwenye mabandari yetu huko kupokea wale wageni ambao walikuwa wanatoka Mombasa, lakini tumeona kwamba tunapita humo barabarani kidogo tukikurupushana kurupushana. Lengo lote ni kuhakikisha kwamba tunaondoa mikusanyiko ambayo ipo, lakini kwa sasa hivi tumeingia katika hatua nyingine ya kuhakikisha kwamba madaladala yetu ambayo yanachukua abiria tunafuata utaratibu wa uvaaji wa hizi barakoa, kwa sababu njia nyingi zinatumika kwa maana ya kukusanya, kuondoa makundi ya mikusanyiko, lakini inaonekana njia ya usafiri iko katika hatari zaidi, kwa sababu watu ndani ya daladala, gari kama hii hapa inaingia watu 20, huku 10 manake au 9 na huku 9, wanaelekeana wanatizamana hivi, zero distance, hakuna mwachano hata mmoja. Lakini njia nyingine muhimu kabisa katika daladala ni kuhakikisha kwamba kila abiria anavaa maski kama hii hapa. Kwa hiyo huo ujumbe ambao tulikuja kufikisha, mheshimiwa atautoa kwa ufafanuzi zaidi. Mimi naomba mheshimiwa tufungulie hichi kikao cha ghafla, baadaye tuendelee na utaratibu.
Asante sana ndugu madereva na makonda pamoja na wahudumu wa soko, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Ndugu zangu au wananchi wa wilaya Micheweni, tumekuja hapa ikiwa ni mfululizo wa shughuli zetu za kuelimisha wananchi, lakini tumetoka kwenye suala la kuelimishana sasa hivi kwa sababu tumeingia katika hatua nyingine. Inabidi sasa katika hatua hii nyingine lazima tuelekezane. Tumeingia katika hatua ya maambukizi. Kama tunavyojua katika wilaya yetu tuna watu wawili ambao walipata maambukizi, lakini tulipata watu 15 ambao walikuwa karibu na wagonjwa ambao walipata maambukizi hayo ya virusi vya CORONA. Niendelee kuambia kwamba CORONA ipo na wagonjwa wanaendelea kupata matatizo. Kwa sababu gani tunasema hivi? Wengi wetu tumekuwa tukiikebehi serikali, tunasema kwamba ugonjwa huu haupo na serikali iko katika kutafuta misaada. Mimi nawaambia tu kwamba wagonjwa wapo, wagonjwa wapo na wanaendelea kulazwa. Mwenyezi Mungu awajalie wapone haraka, waendelee na shughuli zao. Lakini na sisi ambao hatujaambukizwa tunatakiwa tuchukue tahadhari, na tahadhari ni muhimu sana. Tumekuwa tukipiga kelele kwamba kwa nini meli hazizuiwi, kwa nini ndege hazizuiwi? Meli itazuiwa vipi? Wanaokuja ni ndugu zetu, ni watoto wetu. Kwa hiyo hilo tulifahamu. Lakini jingine tufahamu kwamba sasa hivi sisi kulingana na maambukizi yalivyo, uwezo wetu sisi ni mdogo sana ukilinganisha na mataifa makubwa. Kama mataifa makubwa yameweza kupata athari kubwa ya kiuchumi, lakini pia kupoteza watu wao wengi sana, ikiwemo nguvu kazi ya vijana na wazee pamoja na akina mama na watoto. Kwa hiyo tujue kwamba hili gonjwa ni hatari, na sisi ambao tunafanya huduma hii ya kusafirisha watu kwenda huku na huku, tujue tunatakiwa kujikinga. Na kujikinga huko tuelewe kwamba wataalamu wa afya wanaeleza kwamba 20% ya maambukizo haya yanatokana na watu ambao hawana dalili za ugonjwa huu wa CORONA. Kwa hiyo ina maana hatuwezi kumjua mtu ambaye hana dalili za CORONA lakini anaambukiza watu wengine. Kwa hiyo 80% tu ndio watu wanaweza wakajulikana kwamba huyu anaweza akaambukiza. Na hata kutokea hizi dalili, ina maana siku 14 tayari keshaambukiza watu wengine. Ni vyema Sisi wenyewe tukachukua tahadhari ya makusudi. Tahadhari hiyo ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anavaa barakoa. Hii barakoa utakapoivaa, ambaye atakwenda chafya, atakohoa, atazungumza wakati uko mbali naye, huwezi kupata athari ya aina yoyote. Lakini endapo kama hivi tulivyokaa, mmoja wetu miongoni mwetu atakwenda chafya, atakohoa, atazungumza na yale mate yatatoka mbali ya distance ya kukimbilia kwa mtu mwingine, anaweza akasababisha kuwapa maambukizo watu wengine. Tumezoea kwamba sisi lazima tuwe na ule utaratibu wetu, utamaduni wetu kwamba hakuna chochote kinachoendelea. Niwaambie tu kwamba sasa hivi katika wilaya yetu tayari tuna maambukizi, na haya maambukizi yanatakiwa yasienee. Jitihada za maksudi tumeweza kuzichukua kupita maeneo mbalimbali ya watoa huduma. Leo tumesema tuonane na makonda pamoja na madereva na wanaotoa huduma katika masoko. Hii itasaidia kwamba sote tukivaa hizi barakoa hawezi mtu mwingine kuweza kupata athari. Sasa kuna watu wanaona kwamba wanasumbuliwa. Mimi niwaambie tu kwamba lengo na madhumuni ya hii ni kuona kwamba kila atakayevaa barakoa hawezi kupata athari nyingine ya ugonjwa huu, na endapo kwamba sisi tutashajihika, basi hatutaongeza wagonjwa ambao wana maambukizi ya CORONA ambayo ni COVID-19. Niwaombe sana kila mmoja ahakikishe kwamba yeye ni dereva, anajilinda yeye mwenyewe, analinda na kondakta wake. Lakini vile vile wale wanaoingia kwenye magari lazima wawe wamevaa barakoa. Tumetoa muda na mpaka jana tumeendelea kuvumilia, na leo tunaendelea tena kupita kuwafahamisha. Lakini ikimalizika wiki hii, yoyote ambaye hana barakoa hata kwenda eneo moja kwenda eneo nyingine. Lakini na hata wale ambao wanatembea na pikipiki, baskeli, ambao wanakwenda hatua moja kwenda hatua nyingine, wanaokwenda kuzungumza na watu, basi tuone kwamba ni vyema tukawa tunavaa barakoa. Kumekuwa na watu wasana barakoa, sisi tunawapongeza sana kwa sababu hii huduma inapatikana, au sio? Lakini lazima unapoivaa uhakikishe kwamba kwanza imeziba pua. Umeona pua ilipoziba, imeziba pua, lakini hapa vile vile hapapiti upepo, lakini vile vile huku hakupiti kitu. Sasa kuna watu wanavaa jasi kwamba aonekane kama kavaa, si utaratibu, si utaratibu. Na tumekuwa na mazoea, wengine wanavaa kichwani, wengine wanavaa kwenye kidevu, wengine wanaweka zinaning'inia. Huo si uvaaji wa barakoa. Tumeelewana? Na endapo sote kwamba sisi kila mmoja wetu atatimiza hili, mimi niwaambie kwamba hakuna maambukizo mapya ambayo yataweza kujitokeza, hakuna, kwa sababu tayari kila mmoja atakuwa amepata kujihifadhi. Na suala la afya ni muhimu. Hayo masuala ya magari, kama mtu atakuwa anaumwa hawezi kuendesha gari. Ili sisi kujiponya ni kuhakikisha kwamba tunajidhibiti, na kujidhibiti huko kila mmoja wetu anafuata huu utaratibu. Tumeelewana? Na sisi tunasema kwamba mtoa huduma yoyote lazima avae barakoa. Unatoka Kipanga unakuja huku, basi hakikisha kwamba huwezi kwenda maeneo mengine kwanza mpaka uvae barakoa. Walio kwenye maduka wanauza vitu vyao wahakikisha kwamba wamejidhibiti. Hii itasaidia wilaya yetu kuondokana na magonjwa haya ya CORONA. Na endapo kama tutafanya hivi, ina maana hatutaweza kupata mgonjwa mpya ambaye ataweza kuleta CORONA. Ni vyema tukatimiza wajibu wetu. Wilaya Micheweni bila CORONA inawezekana. Hakikisheni tunatimiza wajibu wetu. Na wale wanaoona kwamba hili ni suala ni la kebehi, mimi niwaambie tu kwamba hakuna aliyekuwa hajaguswa katika hili. Aliyekuwa hajaguswa hayuko, kwa sababu taarifa zinatolewa kila siku. Jana tumepata wagonjwa 22 kwa Zanzibar. Hali inakwenda mbali, mbali sana. Tumetoka wagonjwa watatu, tumekwenda 6, 6, sasa hivi tunakwenda 22. Hali ni mbaya. Lazima tuelezane. Ili sisi tusikosane hapa, ni vyema tukafuata huu utaratibu. Na endapo kama tutafuata huu utaratibu, sitegemei kama kutakuwa na maambukizo mengine ambayo yatajitokeza katika wilaya hii. Ni vyema tukafuata taratibu hizi. Lakini niseme kwamba kipindi hiki ni cha Ramadhani. Tumekuwa tuna utaratibu ambao lazima watu waende wakakae wazungumze, mikusanyiko bado haitakiwi. Na wale wanaokwenda madukani basi muhakikishe mnavaa barakoa. Huwezi kujua nani ana afya nzuri na nani sasa hivi ashaambukizwa. Tumeelewana? Jengine zaidi niwaambie tu kwamba hichi ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumekuwa na tabia ya kufutarishana.
Naomba kila mmoja aftari nyumbani kwake. Unayetaka kumsaidia mpelekee kibishi, ili kuona kwamba ile mikusanyiko tunaiepuka. Tuepuke mkusanyiko kwa sababu miongoni mwetu ambaye atakuwa akaambukiza anaweza akawaambukiza na wale wengine wote ambao wako pale mnaftari pamoja. Kwa hiyo na hilo pia mliangalia, na afya ni muhimu, na tumesema kwamba tukumbushane. Mimi najua kwamba kila mmoja anafahamu nini kinachoendelea, lakini tumesema tukumbushane. Si vyema sasa hivi unatoka na gari lako wewe na konda wako pamoja na abiria, hamna barakoa. Ukifika Chake utarejeshwa, hutoingia kule. Na pia nasema kwamba kama hakuna safari za ulazima, watu wapumzike majumbani. Ni vyema wakabaki majumbani kuliko kuhambahamba, kwa sababu hatuwezi kujua hali tunaiona kila siku. Watu wanaoambukiza ni wengi zaidi na kasi ya maambukizo ni kubwa. Kwa hiyo nawaomba sana tufuate utaratibu huu. Kwa madereva, tangia juzi tulishasema hili suala na leo tumesema tulirudie tena. Tunalirudia kwa sababu sisi ni watoa huduma, na kama ni watoa huduma ina maana kwamba lazima tufate maelekezo yanayotolewa na serikali. Hatuwezi hivyo. Basi sisi mtu yoyote ambaye atakuwa hakufuata utaratibu, hatua za kisheria tutachukua dhidi yake. Kwa hiyo tunawaomba mfuate taratibu, na kila atakayefuata taratibu naona hatupata na tatizo lolote. Na kama sote tutavaa barakoa, hakuna mtu ambaye atapata maambukizi. Naomba tufanye hivyo. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Kuna mtu ana swali? Naam.
Kuhusu basi swala barakoa. Asante.
Haya, asante sana. Si tuseme kushona barakoa, lakini lazima ziwe na layer tatu. Hizi ziwe na layer tatu. Ukiuziwa barakoa yoyote ambayo ina layer moja iache. Tumeelewana? Lazima ziwe zina layer tatu, na wengine wanaongeza na canvas. Kwa hiyo unakuwa kabisa huwezi kupata maambukizo. Sasa wale ambao wanashona kwa kuwa wao wapate pesa hizo ziacheni, na nyinyi ni binadamu tu. Sio kwamba lazima mvae tu, lazima muangalie mali maji umenunua wapi. Majenzi. Hii ni nzuri. Kama umenunua majenzi ina maana kwamba wako, mimi naamini kwamba hapa Konde kuna mafundi wazuri tu, wanaweza wakapewa hii kazi wakafanya. Na wakati hii sasa hivi lazima kila mmoja awe nayo. Ni vyema tukashona kwa sababu inakuwa ni washable. Kila mmoja anaosha, anapiga pasi, anavaa pia pia. Kwa hiyo hizi zitumike.
Sawa sawa. Nashukuru.
Swala jingine.